Na wanawake katika kaunti ya Garissa watafaidi shilingi milioni 150 ambayo iliweza kuzinduliwa miezi miwili iliyopita. Katika mpango huo vijana na walemavu vilevile pia watafaidika. Abel Omasete anatujuza zaidi.
Maanta markaan in leenahay taariikh moja.
Makundi mbalimbali ya wafanyabiashara wadogo, wahunzi na pia waendeshaji bodaboda na tuktuk watafaidi shilingi milioni 150 zilizotengwa ili kuwafaidi akina mama, vijana na walemavu katika kaunti hii ya Garissa. Wenyeji wakiwa na wasiwasi kuhusu jinsi shughuli ya ugavi wa pesa hizo itaendeshwa. Vijana wanadai kuwa kuna wasimamizi waliofika nyumbani kwao wakidai kuwa wanawasajili wenyeji na hali yao ya maisha. Wanasema kuwa waligundua baadaye kuwa pesa hizo zilikuwa zishagawanywa kwa watu wasiojulikana ambao wanasemekana kuwa ni wafanyikazi katika serikali ya kaunti hiyo.
Kaunti nafaa kusaidia wananchi ya Kenya wote ile iko na taabu, sio kusema nitasaidia mwenye na iko pesa ndio nitaangushia pesa ingine. La, hiyo ni kukosa. Tunataka Garissa County alete msaada ya wananchi, apite Mabula, aone ni nani kwa taabu, aone nani yuko hana mguu, aone nani ni magonjwa, ndio akuja asaidie.
Na hii pesa ambayo huwa inasemekana ati wao inasaidiwa kwa vijana, wangefaa kukuja kwetu ndio waanze waangalie sisi tunakaa hali gani. Sisi tuli apply kwa mara mingi sana, kwa mara mia. Wanatukujia, wanachukua watu ambao hawafai kuwa jua kali blacksmith, hata hawajawahi kutengeneza hata kisu moja.
Waziri wa biashara wa kaunti ya Garissa Ado Jubat akisema kuwa pesa hizo zitatolewa kwa watu wanaostahili.
We are appealing to youth, person living with disability, and the women. This is your time. It's your time to empower yourself economically. It's the time to empower yourself from the culture of handout. We are telling them, come out and apply this money and make a change and make a positive change in your life. As a government, we are committed to ensure that this money will be given out fairly, regardless of person political affiliation, clan persuasions, or the religion, or their greed.
Jubat akiwataka wanaolengwa kujisajili. Nikiripotia runinga Citizen, mwanakwetu wananiita Abel Omasete.